Nakumbuka lilikuwa ni wazo tu kwamba viwanja vyetu vya Fukayosi tuvitengeneze kwenye mpangilio wa blocks, na moja kati ya block ipewe jina la aliyekuwa rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli,
Maumivu moyo wa moto,
ili iwe kama kurudisha heshima kwa mchango wake mkubwa kwa vijana.
Yani baba, tutakukumbuka.
Tukachukua kibao tukaandika block ya JPM, na hapakuwa na wazo labda angeona na kuja kutembea Fukayosi, hapana, ila ilifanyika kwa mapenzi zaidi.
Asante kwa kuijenga Tanzania imara. Nena.
Na zipo blocks nyingi sana, ila nakumbuka tulikubaliana tusimame wote kwenye block ya JPM tuongee mawili matatu kama heshima. Alisimama CEO DalaliMwanamke mwenyewe pamoja na mabalozi wake wote. Kwetu ilikuwa ni kama kutoa heshima kwake, lakini leo naona kama ilikuwa tunamwaga pasipo kujua kama tulikuwa tunamwaga.
Huzuni imetawala, jembe Tanzania limetutoka, yani kama masiara. Leo taifa tunahuzunika.
Nikiwa kama balozi wa DalaliMwanamke Project, kwa niaba ya mabalozi wenzangu na kwa niaba ya uongozi mzima wa DalaliMwanamke Project, tunasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Umetangulia, ulale salama.
JPM toka mwaka 1959 mpaka mwaka 2021, daima tutakukumbuka.
Daima tutakukumbuka shujaa wetu.
Tunasema nenda baba, sisi tumebaki kukuombea, tuna imani tutaonana tena.
Rest in peace, Uncle Magu. Till we meet again.
Umetutoa kwenye sifuri mpaka.
Amen.